Mwenyekiti AAE. Sasa bibia tukaribisha uongozi wa AE. Ocho tenda bibele bisato iyo shimo la mama marehemu. Benyumi wechi. Kiongozi karibu.
Miwechi Niomo, sisi ni wawakilishi wa kijiji cha AN kutoka zoni ya kwanza kambini Nyarugusu. Mimi ninayeongea ni katibu wa kijiji cha AN. Mwenyekiti wa kijiji alitakiwa awe hapa, lakini alizuilika kwa kingine kitu kama hiki kwenye familia yake. Kwa hiyo tunawakilisha kijiji, mimi ni katibu. Tunamtambua ndugu Mlole kuwa ni mwanajamii wa AN kwa muda sio chini ya miaka 5. Kwa hivyo kijiji cha AN tunayo masikitiko makubwa sana kumpoteza, maana alikuwa ni kijana mzuri ambaye alifanya kazi kubwa katika kijiji chetu. Aliwajibika katika mambo mengi sana ya kijiji. Hivyo tuna masikitiko makubwa sana. Tunatoa pole kwa familia, lakini pia na sisi wanajamii wote wa AE pamoja na Jetwa tunasikitika sana kumpoteza. Miwechi, naomba nitambue uwepo wa dezone wa zone ya kwanza. Karibu kiongozi.
Miwechi, Miwechi. Mimi ni mwenyekiti wa zone ya kwanza. Kwanza niwapongeze sana wanajamii wa Jetwa kwa kutupokea na nipongeze pia uongozi mzima kwa swala hili ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Sisi watu wa zone ya kwanza, sehemu yoyote mtu wetu anaenda, lazima tuende kule kwa ajili ya kumshindikiza. Lakini nitoe taarifa moja kama mwenyekiti wa afya, kamati ya afya kambini Nyarugusu, kuna rumors zinaendelea kwamba mtu yoyote akifanya ajali hawezi akapokelewa hospitalini. Hizo taarifa ni za uongo. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwenye hilo swala tutoane za dhana hizo kwamba hatuwezi tukapokelewa hospitalini. Lakini swala la pili, niombe umoja wa bodaboda lile ambalo mlikuwa mshaanzisha, ndugu yangu Ali, Kwa hali ya spidi leo UNHCR ilipiga simu, wanasema utaratibu wa kambi ya Nyarugusu ni kilomita 30 kwa saa, si ndio? Tusipitilize hiyo. Tuheshimu pia kanuni na taratibu ambazo tumewekewa kwenye barabara zetu. Lakini pia ni si wakimbizi wa Nyarugusu kuchimba mifereji kwenye barabara, hizo sio dodane, hizo sio dodane. Kuna utaratibu. Samahani huko, hatujawahi kuwa na dodane za mifereji. Hiyo ni kuwasilisha watu, na sasa hivi mvua inakuja, mtaleta tena ingine majanga. Kama unahitaji kuweka dodane, utambua de village wako, uende kwa de village wako, si ndio jamani? Kila mtu ana mipaka yake ya parcele, kila mtu ana mipaka yake ya parcele. Nje ya parcele yako hauna mamlaka yoyote ile. Kwa hiyo ukitaka kufanya kitu chochote nje ya parcele yako, muone de village aisa de classe ndio uweke dodani. Swala la kila mtu kujichukulia mamlaka kwenye barabara haturuhusu pia. Lakini bodaboda tutumie nidhamu na tuepuke kunywa pombe wakati tunaendesha pikipiki. Tunakataa vijana chini ya miaka 18 kuendesha pikipiki. Sisi tunaelewana? Hivyo niseme tu ya mwisho, Bene Muyeji, naomba tusikilizane. Kwa niaba ya zone ya kwanza, sisi kama zone ya kwanza, na sisi tuna masikitiko kwa sababu huyu alikuwa kijana wetu, lakini bodaboda tuwapongeze kwa moyo mlioonyesha wa ushirikiano. Mungu awabariki sana. Baada ya kusema haya, tunawashukuru sana, asante.
Benyumi wechi ike mwamu mwaliatenda viongozi oshimo la mama rehemu la ebe chichi ashetwa tatushi na manga itenda ila twataka pomwe mwalo aba tole ano dito oya oya iyochia toko cheto iyochia watomwa na jamii bechumo toto e ano tocho oya bilebwa benyumi wechi tafadhali sana mucho moto emule bilebwa mbakana kama tamwacho oya bilebwa byo alakwa benyumi wechi.
Bene miwechi longe sawa betute jamaa tulimoni wala bayuni bwe lusuku lwa ingelo to mwaka mwalo twalika bato bose bachwe lomaka toto mwaka mwalo obochunge na isitoshe tolemokanyamanga oba bodaboda ebe baeta obanabo bene lolo oto lweso shimanga twakanya labulelela bodaboda twakanya kabisa ega tobose balikwa lusuku lwa ingelo to mwaka mwalo lwa mbocho neto watoshika bene miwechi longe.
Twende kuhitimisha kipindi hiki cha hotuba na hotuba kutoka kanisa.
Kule pale kule mbele tushushe. Bora hata nishike mimi nibakule pale.
Hapana, watu basi.
Simama ushuke. Simama. Simama tu.
Piga honi, piga honi, piga honi.
Iko katikati.
Kama wanaamrisha watu wasimame.
Tusimame. Wale kule tu wasimamisha. Wasimamisha wale. Tole kame.
Au na ushuti vizuri. Na wewe kameramani ya kwako inaandaliwa.
Naenda niwasimamishe wale. Sasa
Hapana. Pikipiki yangu niko saidiana kushuti tu hapa.
Watarudia wote, wewe subiria. Ile sanduku ikifika kuna nani pikipiki. Ndio kwa cha maana.
Chuma Jux. Aya, tunaenda mwanangu au si? Sawa mwanangu, sijali. Adogo. Oh, zamani. WhatsApp.
Naoni mbona nakaa hivyo. Hapana. Iko sawa? Huyu hivi kila mtu anajifaga niko sawa sasa. Ulikuwa na maisula kule. Nimeona jujua na ndio maisula kule.
Wapi Asake? Asake Tandale.
Ile lenzi ya ule black inakuwa sio vizuri. Mbona?
Kuona nini lazima niweke. Si wanakuwa kodisha. Mimi ndabeba
Mimi nitanunua nyesha tumika ndo na ikali.
Mimi ndabeba ile Sharifu ile mageri. Inakuwa ile Unasema nani huyo baka dereva wa gari mimi wa fuso. Fuso ni ya baba.
Hatuwezi kupembeleza. Wewe mwenyewe
Baba, kapte vizuri. Uko na kapte. Kapte kwa. Ma TV no mkambi mwana hapo. Mbona beba vya stani. Kama TV mkambi nani hiyo ni ma TV.
Weka mstari kwenye shimo kule. Hadi kwenye shimo, hadi kwenye shimo. Hadi kwenye shimo, hadi kwenye shimo, hadi kwenye shimo.
Askari unyooke kabisa. Hadi kwenye shimo.
Sasa wewe shika vizuri ni.
Mpishe kanisa huko, mpishe kanisa.
Bodaboda mpeleke kabisa, wache tu alie hapo.